Mtazamaji wa Djuma TV, niko na miongoni mwa wazazi ambao walishuhudia tukio ambalo limefanyika hapa au mahafali hii ambayo imefanyika hapa jijini Dodoma. Ni mahafali ya pili ya shule ya awali ambayo imefanyika hapa jijini Dodoma. Nitazungumza naye machache kuona namna gani ambavyo ameguswa na mahafali ya pili ya Winning Star Daycare and Nursery School. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwa majina labda unaitwa nani kwa mtazamaji ambaye hakufahamu?
Kwa majina naitwa Bilha Steven.
Ni mzazi wa nani hapa?
Mzazi wa Jaden Joshua.
Naam.
Mzazi wa Jaden.
Ukiwa miongoni mwa watu ambao wameshuhudia mahafali ya pili ya Winning Star Daycare and Nursery School, kwanza umejisikiaje?
Nimejisikia fahari kushiriki mahafali ya mara ya pili ya Winning Star. Winning Star wamekuwa wabunifu, mahafali yamekuwa mazuri, watoto wametuonyesha maonesho mengi. Tumejisikia fahari kiujumla.
Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kwa watoto ukiachana na vitu ambavyo wamevifanya vya darasani hapa? Miongoni mwa vitu ambavyo wamepresent hapa ikiwa ni sehemu ya vipaji vyao, lakini wamebuni mambo mbalimbali ambayo yamefurahisha hapa na kila kitu, lakini wewe kama mzazi umenufaika au umefurahi na kitu gani katika miongoni mwa vitu ambavyo wamepresent hapa?
Kimsingi walivyokuwa wanaonesha marais wa nchi kuanzia rais wa kwanza mpaka wa sasa, the way walivyokuwa wanaonesha na zile kauli mbiu zao wamezipresent vizuri sana. Yes.
Watoto hawa unaona kabisa wakitoka Winning Star Daycare and Nursery School wanaenda kuwa kina nani?
Wanaenda kuwa watoto wa viongozi wazuri. Yes, wanaenda kuwa viongozi wazuri kwa sababu wamefundishwa vitu vingi. Yes.
Mahafali kwa ujumla umeionaje?
Mahafali yamekuwa mazuri. Yes, yamekuwa vizuri.
Labda sasa kwa wazazi na walezi ambao wana sita sita kuleta watoto wao Winning Star Daycare and Nursery School, unawashauri nini au unawaambia nini?
Na washauri wazazi walete watoto Winning Star, kwa sababu mwenyewe mwanangu nilimtoa sehemu nikamleta hapa. Nimeona mwanangu ndani ya muda mfupi amekuwa vizuri kabisa. Ni shule nzuri, wawalete watoto wajifunze. Yeah.
Lakini tumeona hapa kabisa ni kitu kipya ambacho tumetangaziwa hapa na mimi nikiwepo, lakini pamoja na wewe kama mzazi, wametangaza Humble Win Pre and Primary School ambayo ni elimu ya awali na msingi ambayo itaanza muhula wake mpya kabisa wa masomo mwaka 2025. Wewe kama mzazi unaona Humble Win Pre and Primary School ambao ni tawi lao lingine ambao litakuwa sasa na elimu ya kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Wewe kama mzazi unazungumziaje ujio wa hilo jambo?
Ujio wa Humble Win ni mzuri, isitoshe tumeelezewa vitu vyote vya msingi ambavyo vitakuwepo. Ni the best. Ni shule ambayo inaonyesha itakuwa ni bora zaidi. Wametuonesha programu ambazo watakuwa wanafanya, masomo, kila kitu wametuwekea wazi na tunaamini itakuwa ni shule nzuri zaidi. Yes, na shauri wazazi wanaoanza watoto wao darasa la kwanza na kuendelea basi wawapeleke wakaanze. Tunategemea nao wanaomaliza hapa wataendelea na ile shule. Yes.
Labda wito wako au ushauri wako sasa kwa walimu na walezi pamoja na mkurugenzi wa shule ya Winning Star Daycare and Nursery School, lakini pamoja akiwa ni mkurugenzi wa Humble Win Pre and Primary School, unamwambia nini?
Kimsingi walimu nawaambia tunawakabidhi watoto wetu muda mwingi wanakaa nao. Tunaamini wanachukua muda mwingi wa malezi kuliko hata sisi wazazi. Pengine unakuta unakuwa busy, unarudi jioni au kai na watoto muda mwingi tofauti na walimu. Kwa hiyo tunachowaomba walimu wazidi kufanya kazi kwa ule wito na moyo wa kulea watoto ili kizazi kinachokuwa kiwe kizazi bora, kizidi kuwa kizazi bora. Yaani walimu waendelee kuwasimamia watoto wetu vizuri. Lakini pia kwa uongozi, manager mwenyewe wa shule hii Winning Star pamoja na Humble azidi kuwekeza vizuri, azidi kutanua vizuri ili shule izidi kukua zaidi na izidi kusikika zaidi. Yaani tutegemee mpaka mikoani waanze kuwaleta watoto huku kwa sababu ya ule ubora ambao tunauona. Yeah.
Tumemwona mkurugenzi akiwa bado kabisa ni mchanga, sio mtu mzima kivile, lakini ni binti ambaye amefanya makubwa sana. Wewe kama mama au wewe kama dada au kama mzazi, una neno gani la kumwambia binti huyu?
Nampongeza, na hata leo nitamani nione, unajua kufanya vyema malipo unaona winning makundi. Yes, nasema leo natamani nimuone. She's so cute niseme, na ile pia yuko smart kuanzisha vitu kama hivi vya kusaidia jamii, kulea watoto, yuko vizuri, nampongeza na azidi kuongeza jitihada.
Wito wako sasa kwa mabinti wengine ambao wana umri kama wa Winnie, wautumieje umri wao?
Ni kujituma, kuwekeza, kufocus vitu vya msingi vya kimaendeleo.
Yes.
Mimi nikushukuru sana, labda kama una neno lingine lolote la kuzungumza.
Watoto walete wazazi walete watoto Winning Star wasome. Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, alikuwa ni mzazi ambaye ameshiriki graduation hii ya pili ya Winning Star Daycare and Nursery School ambayo imefanyika hapa jijini Dodoma. Amezungumza mambo mengi, lakini ameguswa sana na watoto ambavyo walikuwa na present marais wa nchi hii ya Tanzania ambao wamekwisha pitia madaraka yao, lakini mpaka wakafikia kwenye hatua ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa. Amepresent vizuri, lakini nje ya hapo amewapongeza uongozi wa shule na kuambia kwamba wamefanya jambo jema kwa kufungua pre and primary school kwa ajili ya watoto wao. Ametoa wito kwa wazazi na walezi wasikosee kuwatafutia watoto wao shule kwa ajili ya malezi. Ameambia chaguo lao kwa nursery school walete watoto wao Winning Star ambayo inalea watoto kuanzia miezi 9 mpaka miaka 5, lakini wapeleke watoto wao kwa darasa la kwanza Humble Winnie Pre and Primary School ambayo inapatikana Nala Iringa Road. Lakini ukitoka Humble Win Pre and Primary School ambao wanatoa elimu ya kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, eneo ambalo linafuata kwa mtoto wako kwa elimu ya sekondari, mpeleke shule ya wasichana na wavulana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani. Utanishukuru sana kwa sababu malezi ambayo atayapata kutoka Humble Win Pre and Primary School basi ataenda kuyaendeleza katika shule ya wasichana na wavulana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani. Nikukaribisha sana, karibu sana uendelee kufuatilia Sullivan TV pamoja na Juma TV.